Viongozi wameaswa kusimamia na kufanya tathmini katika utendaji wa kazi kwa kusimamia majukumu yao, kufuata taratibu na sheria na kanuni kwa mujibu wa sheria zilizopo, kwa kukaa pamoja na kubadilishana mawazo ili kulipeleka taifa mbele kimaendeleo kutokana na kubadilika kwa nyakati. Halima Kiondo ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Kila kukicha dunia hubadilika na teknolojia inazidi kukua, ambapo watu hufahamu mambo chungu nzima yanayojiri duniani kila wakati na muda wote. Katika siasa kwa nchi ya Tanzania imekuwa na wigo mkubwa kadri siku zinavyokwenda na kuwa na ushindani mwingi sana, hasa inapofika wakati wa uchaguzi, ambapo ni tofauti na miaka iliyopita, ikiwa kwa sasa kuna mfumo wa vyama vingi. Tarehe 5 mwezi wa 11 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliapishwa na kuidhinishwa kuwa rais halali wa Tanzania kutokana na idadi ya kura alizopata. Rais Magufuli amekuja na kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, ikiwa na maana ya kufanya kazi kwa bidii ili wananchi wasijutie kwa nini walimchagua, na ndipo kauli hiyo inapojidhihirisha kwa kutumbua majipu katika sehemu tofauti, tena kwa ziara za kushtukiza.
Kwa hiyo wagonjwa wengi wanalala chini,
Wengi kuliko waliopo kitandani,
wakati watu wanataka wasafiri kwenda Ulaya.
Tarehe 10 Disemba ndipo akateua baraza la mawaziri lililokuwa likisubiriwa kwa hamu na wananchi, akiwa ameacha baadhi ya wizara, na hapo baadaye wizara hizo zikateuliwa mawaziri wake, ambapo mawaziri hao wameonekana kuwa na kasi kama ya rais. Jambo hili likafanya Mlimani TV kumtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Haji Semboja, kwa kutazama utendaji wa kazi katika awamu hii ya tano.
Uwezo wa Mheshimiwa Rais Magufuli na alitaja na amewaahidi wananchi kwamba katika awamu yake ni kazi tu, kwa maana kwamba kuna tafsiri kuwa awamu ya serikali ya kwanza, ya pili na ya tatu na nne ilijenga mifumo ya kimaendeleo ya kijamii katika siasa, ya uchumi na maendeleo ya jamii kwa ajili ya muhimu wa wananchi. Na umuhimu wa wananchi huko katika kujua matatizo gani wananchi waliokuwa nayo, haswa umaskini. Na Mheshimiwa Rais alijaribu kufanya tathmini na kutoa mwelekeo, na katika kasoro ambazo aliziona katika mfumo wa sasa hivi aligundua wazi kabisa tuna tatizo la uzembe, ama tunasema kutokuwa na uwezo wa kutimiza majukumu au kazi zetu, ambazo pia inaweza kutokana na uvivu.
Aidha, Dr. Semboja amesema rais ndiye kiongozi mkubwa wa viongozi wote waliobaki, hivyo ana jukumu la kwenda sekta yoyote na kuona kinachoendelea, na endapo atakuta hali si nzuri, basi ni vyema akabadilisha, kwa sababu matatizo yaliyopo yanahitaji viongozi wenye weledi.
Kwa yeye ana sheria ile ndio anaweza akatembelea katika sehemu mbalimbali za kazi za kijumuiya za wananchi za kimaendeleo, na akaona utaratibu wa mifumo ya kiserikali ambayo inahudumia wananchi mingine haiko sahihi. Kwa kazi ya rais katika sehemu ile ni kufuatilia, kufanya tathmini na kusimamia maendeleo, na kwa sababu ana uwezo huo wa utendaji ndio maana yeye anaweza, sheria inampa nafasi ya kuona jambo na kuligundua pale pale na kulisimamisha ili lisilete madhara makubwa kwa wananchi wake.
Dr. Semboja pia amesema rais ahakikishe mawaziri na viongozi wengine hawakiuki maagizo anayoyatoa ili kuendeleza mfumo mzima wa maendeleo.
Watu kusimamishwa kazi, watu kufokewa ama kuelekezwa ama kupewa maagizo yaliyokuwa yanahitajika katika kuweza kuleta tija katika kazi, yanategemewa sana yatendeke kimfumo. Kwa hiyo tunapozungumza kimfumo ni kwamba kwa kuwa sera tunazo, sheria tunazo, taratibu tunazo, watu katika nafasi na nyadhifa zao wanatarajiwa wafanye kile kilichokuwa bora zaidi na kuweza kuchangia mfumo mzima wa maendeleo. Sasa ni dhahiri kabisa kwamba pale panapokuwa na kasoro, mtu mwenye uwezo mkuu wa mwisho ni rais. Hawa wengine inabidi wakati mwingine wawe waangalifu, wasende nje ya masivo. Kila mtu akija na madaraka ambayo sio ya kwake kisheria, Kutakuwa na fujo.
Kwa upande mwingine, Mlimani TV inazungumza na baadhi ya wananchi kutaka kufahamu nini mtizamo wao kufuatia utendaji kazi wa mawaziri.
Yaani utendaji wa mawaziri mimi nauona uko vizuri sana kutokana na nguvu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wanaendana sawa na kasi ya mawaziri. Yaani utendaji wa serikali wawe makini kutokana na watendaji wa chini kiongozi anapotoa maamuzi.
Rais anavyoenda anaenda vizuri, na inatakiwa mawaziri waendane na rais jinsi anavyotaka. Wakienda tofauti, unakuwa wanatuumiza sisi wananchi, isitoshe wale ya chini.
Naona ndio wanaenda kwa kasi, lakini bado wanakurupuka. Kuna mambo mengine wanafanya ya kurupuka. Yeah. Kuna mengine yani wanafanya kwa uoga, kwa kuwa ile siku ile wanapoapishwa kwa wanatangazwa, kwa wanasema rais alisema mwenyewe, mkivuruga mtafanya, mkivuruga mimi nitawafukuza kazi.
Lakini viongozi hao wanatakiwa kufanya nini ili wasikiuke maagizo waliopewa kuwatekelezea wananchi kuepukana na tuhuma mbalimbali? Dr. Haji Semboja anabainisha hilo.
Smart. Tukisema smart ni kwamba sasa hivi mifumo inakwenda kidijitali, utawala wa kidijitali ambao utakao hakikisha kwamba kwa kuwa tunazo sera, kwa kuwa tunazo sheria na taratibu, na kwa kuwa mifumo ipo, viongozi watapaswa kusimamia utekelezaji na utendaji wa hawa wafanyakazi, maofisa ambao wako chini yao kufuatana na utaratibu huo wa kimfumo huo. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda nje ya utaratibu wa nafasi zile ambazo na nafasi nyadhifa zile walizowekewa.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikitengua viongozi wa sekta mbalimbali pale inapobaini madudu kama ubadhirifu wa fedha kwa kuhujumu uchumi na wengine kupelekwa mahakamani kwa kesi zinazowakabili. Serikali ya sasa ina lengo la kurudisha uaminifu kwa wananchi wake ambao ndio kioo chao katika taifa. Nikiripotia habari uchambuzi, ni mimi Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.